Swala sio kuomba kuongezewa bei. Swala ni namna gani bei mnayopewa mnaisimamia ibaki kama ilivyo.
Ni wananchi wa mji wa Bariadi ambao wamekuwa wakipata huduma ya maji safi na salama kupitia mamlaka ya maji mji wa Bariadi BARUWASA, wakitoa maoni yao juu ya ombi la mamlaka hiyo la kutaka kuongeza bei ya maji. Katika kikao kilichoitishwa na mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kilichofanyika leo mjini Bariadi kupata maoni ya watumiaji maji juu ya BARUWASA kutaka kuongeza bei ya maji, wananchi wanakubali ombi la ongezeko la bei ya maji huku wakisisitiza kuboreshwa kwa huduma hiyo.
Kauli mbiu inasema maji ni uhai, sisi tunahitaji maji. Mambo ya nani si ya hela na nini, ukweli kabisa umetupatia sisi Wasukuma tunahitaji vitu vinaonekana. Mheshimiwa, mimi ni kiongozi hapo, ndio maana nimetangulia kusema vile. Mimi nikimfanyia vizuri mwananchi simuombi hata asonge. Sisi tunahitaji asonge, analeta mwenyewe sababu wanataka haki tu iwe nzuri. Sasa tunachoomba sisi wana Kidinda au wananchi, tunataka maji.
Mimi ni mama kutoka mtaa wa Budeka ninayejitwisha ndoo. Naomba tu maji yawe mengi Budeka. Kuna wakina mama wenzangu msururu waliandamana kuja kwangu nikiwa kiongozi wao, wanasema mimi kwangu maji mwezi mzima leo, kwangu maji hakuna kabisa. Kwa nini? Lakini tukitembea mitaa mingine tunaona maji yanatoka, Budeka hakuna. Kwa maana hiyo sasa, mimi mambo mengine hakuna, nataka maji mengi ya kila siku mtaa wa Budeka.
Bei zao ziko vizuri. Mimi ombi langu kama ulivyosema kwamba sisi tunataka maji, kitu kikubwa, na hasa tulio na vyanzo vya maji kwenye maeneo yetu, maana bei kwetu sio tatizo.
Swala sio kuomba kuongezewa bei. Swala ni namna gani bei mnayopewa mnaisimamia ibaki kama ilivyo. Kwa mimi niombe Mheshimiwa mgeni rasmi, bei hizi wala haziumizi sana. Kwa ni vyema huduma za maji zikaboreshwa kwenye maeneo yetu ili maji yatoke kila siku na serikali iendelee kukusanya mapato.
Na hapa mkurugenzi wa BARUWASA anawasilisha bei mpya za maji zinazoombwa na mamlaka hiyo ikiwa pamoja na sababu za ongezeko hilo.
Bei zinazoombwa kwa mwaka 23/24 tulikuwa tumeomba shilingi kutoka shilingi 660 kwenda shilingi 1133 sawa na shilingi 22.66 kwa ndoo moja. Upande wa taasisi tutoke 780 kwenda shilingi 1405 ambayo gharama ya ndoo ambayo tunaiomba kwa saizi ni shilingi 28 na pointi 10. Upande wa biashara tulikuwa tunauza shilingi 900 kwa uniti moja, ila saizi tunaomba shilingi 1513 ambayo tunataka tuiuze kwa shilingi 30.26. Alafu kwa viwanda tulikuwa tuna viwanda kwa kipindi hicho, lakini tumewekea bei yake kwamba tunataka tuuze shilingi 2093 ambayo kwa ndoo moja ni shilingi 41 na senti 86. Pia kwa viosiki ilikuwa ni shilingi 1000 kwa uniti moja, na saa hizi tumeomba 1790 na ndoo moja tunaiombea tuiuze kwa shilingi 35 na senti 80. Kumetokea changamoto kubwa ya mabadiliko za bei za vifaa. Ukiangalia mwaka 2014 mpaka saa hizi kuna baadhi ya vifaa, ukiangalia mfano gate valve, ile kifaa cha kuweza kufunga maji yatoke asitoke ilikuwa inauza shilingi 6,000 kipindi hicho, saa hizi shilingi 15,000. Ukiangalia bomba klasi C kwa mita moja ilikuwa shilingi 600, ila kwa saa hizi ni shilingi 1200. Ukiangalia kwa koki ile ambayo tunafungua ile kwa kipindi hicho ilikuwa shilingi 7,000, ila kwa saa hizi inauzwa shilingi 15,000 dukani. Ukiangalia kwa viungio inaitwa coupling ilikuwa shilingi 1000 kwa pisi moja, saa hizi shilingi 5,000, hiyo ni ya inchi moja. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana. Hata upande wa mafuta dizeli kwa kipindi hicho ilikuwa shilingi 1600 hiyo dizeli kwa lita moja, saa hizi 3277.
Na ndani ya ile bei huwa tunaweka tunasema masharti. BARUWASA, wewe mamlaka ya maji Bariadi mlisema mkipandishiwa hii bei mtaongeza pengine klorini, mtatibu maji vizuri. Kwa hiyo tunamwambia ndani ya miezi 6 au ndani ya miezi 7 baada ya hii ya bei au ndani ya mwaka mmoja tekeleza 1 2 3.
Au ulisema utaongeza wateja kwenye vijiji labda vitano, tunakupa ndani ya miaka mmoja au miwili ndani ya hii bei, tuone kwamba umetekeleza kwa hayo mambo ambayo tumekupa. Kwa hiyo ndani ya ile bei huwa inaenda na masharti, tunasema vigezo na masharti, na sisi baadaye huwa tunakuja kufanya ufuatiliaji kwamba toka tumekupa ile bei, je, umetekeleza agizo la bodi wakati anakupa ile bei?
Mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huo anatoa maagizo kwa BARUWASA kuhakikisha huduma zinaboreshwa.
Na hata mamlaka nimeshawaagiza kwa bei mpya ikija, basi tuone pia matokeo mazuri kwenye utendaji wenu wa kazi. Msituletee bei mpya alafu bado kanzu ni ile ile ya zamani. Hapana, tunataka bodi ya Bariadi bei mpya tunataka kukubaliana, basi ile bei ikaakisi na utendaji kazi na upatikanaji wa maji. Si ndio wananchi? Si ndio wananchi? Ndio. Msiseme mnataka bei ya maji hapa, tuzungumze bei ya maji alafu twende tuone matatizo yamekuwa makubwa kuliko kipindi kile cha zamani.
Supermat sanitary pads feel different.